Pride.
Nyumba ya Mungu kuna furaha, katika nyumba ya Mungu kuna furaha, katika nyumba ya Mungu kuna furaha hapa leo.
You want to tell us what are the people of Tanzania should be expecting during this 5 days of festival of the explosion of joy? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu Julia, ninatoka Sweden. Nina furaha sana hapa Dar es Salaam leo. Nakupenda Tanzania sana sana. I am here as a singer
Kama mimi niko hapa kama mwimbaji,
and I've seen many festivals in SOS.
nimeona mikutano mingi sana katika SOS.
I have the honor to work with evangelists for 20 years.
Imekuwa ni heshima kufanya kazi na mwinjilisti kwa miaka 20.
And what I've seen is everywhere we go,
Yote ambayo nimeyaona kote tulikoenda,
we are not having a church conference,
hatufanyi semina za kikanisa,
we are having a festival.
tunafanya matukio ya kimikutano.
And this year we named it the Festival of Joy.
Na mwaka huu mikutano yetu tumeiita mlipuko wa furaha.
Because when people come to this field,
Maana watu wanapokuja katika viwanja hivi,
we will know that people will receive something from God.
tutajua na tunajua ya kwamba watu watapokea kutoka kwa Mungu.
If they come depressed, they will go home free.
Oho, wakija wakiwa wana mateso wanaondoka wakiwa huru.
If they come worried, they will come home feeling joy and hope.
Wakija wakiwa na wasiwasi wataondoka wakiwa na furaha.
If people coming here sick, we believe that they will walk home healed.
Wakija hapa ni wagonjwa wataondoka wakiwa ni wazima.
Tutakuwa hapa kwa siku 5 kuanzia kesho na mpaka Jumapili saa 9 alasiri mpaka saa 1:30 jioni. Tutamuona Mungu anayewapenda watu na Mungu anayewahurumia watu. Niwakaribishe Watanzania wenzangu na wote ambao wamekuwa na mahitaji na wanataka wakutane na Mungu. Uponyaji utakuwa mwingi hapa na utakuwa ni bure. Tumemwona Mungu kwenye mikutano hii na tunamtarajia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha na niwatakie baraka nyingi tunapoendelea na mkutano mkubwa. Sasa nimlete kwenu mhubiri ambaye ndiye atakayeenda kuhubiri siku hizo 5 na Mungu atamtumia kwa ishara na ajabu nyingi. Mchungaji na mwinjilisti Johannes Amriza kutoka Sweden. Naomba tumpokee. You are welcome.
Thank you. Asante.
You good to go?
Yeah. All right. I'm a simple street boy.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, tena mtoto wa mtaani
Started as a missionary under a tree in Kenya that God anointed Jesus Christ of Nazareth
ambaye ya kwamba Yesu, Mungu alimpaka Yesu Kristo wa Nazareti,
with Holy Spirit and power.
alimpaka kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
And he was going about doing good,
Alitembea akitenda mema,
delivering all who were oppressed by the devil,
akiwafungua wote waliokuwa wamefungwa na shetani,
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
And we have come with God
Na tumekuja na Mungu huyo
to bless the city of Dar es Salaam.
kulibariki jiji la Dar es Salaam.
We are here to pray for the nation.
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya taifa.
We bless Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunambariki Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais.
We bless the government.
Tunaibariki serikali yake.
We are here to pray for peace and prosperity
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya amani lakini na mafanikio.
and preach the matchless gospel of Jesus Christ.
Lakini tuhubiri injili isiyogoshiwa ya Yesu Kristo.
As you can hear, I have been praying and using my voice a little bit
Kama ukinisikia sauti yangu ni kama ina kamkwaruzo fulani hivi, maana nimeitumia kwa maombi kwa muda mrefu.
because this is not a concert.
Wapendwa, hili si tamasha la kawaida.
Demons will fly out.
Mapepo hapa yatapeperuka, yataondoka.
Blind will see.
Vipofu wataona, viziwi watasikia, na
The deaf will hear. And Jesus will be seen in Dar es Salaam.
Yesu ataonekana hadharani katika jiji la Dar es Salaam.
I want to thank all of you that have come.
Nataka niwashukuru ninyi wote ambao mmekuja.
My name is Fernando.
Jina langu naitwa Fernando.
I'm the director for SOS.
Mimi ni mkurugenzi SOS.
And I also have the honor to be the co-evangelist with Evangelist Johannes Amritza.
Lakini pia ninayo heshima ya kwamba mimi ni mwinjilisti mwenza pamoja na Johannes Amriza.
I came from Brazil.
Mimi ninatoka Brazil.
I'm Ronaldinho's brother.
Mimi ni ndugu yake na Ronaldinho.
I'm just kidding. I'm not Ronaldinho's brother.
Tafadhali, mimi sio ndugu yake. Nilitaka tu niwatanie kidogo.
But I have a very similar story with Evangelist Johannes.
Lakini nina habari inayofanana sana kwa karibu na ya Johannes.
My father was not at home.
Baba yangu mimi alikuwa naye kama chokoraa tu, alikuwa hakai nyumbani.
My mother was just a teenager.
Mama yangu mimi aliyenizaa alikuwa ni kijana rika, mtoto mdogo chini ya miaka 18.
She had to work.
Ilibidi afanye kazi.
And so I like to say I got a street education,
Kwa hiyo na mimi nilipata elimu ya mtaani, ya uchochoroni.
street university.
Nilisomea chuo kikuu cha mtaani, uchochoroni.
And so we all sit here today
Wote tuliokaa hapa leo
so excited
tukiwa wenye furaha,
to proclaim the gospel of Jesus Christ,
tuko hapa kulihubiri na kulitangaza jina la Yesu Kristo.
because it was the gospel
Maana ilikuwa ni injili
that had the power to take away the addictions,
ambayo iliweza kuwa na nguvu ya kuondoa uraibu,
to take away the depressions,
iliondoa ndani msongo,
to heal the traumas of my childhood.
Hey, lakini ikaondoa mateso yangu yote ya utotoni.
I was arrested many times.
Mimi nilikuwa ninafungwa kila wakati.
I was on drugs.
Mimi nilikuwa ninashughulika na madawa.
I had no one to teach me how to be a husband,
Sikuwa na mtu yeyote aliyekuwa tayari kunifundisha kuwa mume mwema, kuwa baba,
how to be a father, how to be a man of God,
lakini pia kuwa mtu wa Mungu, mtu mwenye maadili.
a man of integrity. And then the gospel came.
Lakini injili ikaja
And I heard that Jesus Christ had a plan for my life.
na nikasikia ya kwamba Yesu ana mpango mwema na maisha yangu.
And he was free.
It was meant for the real people
Naomba niwaambie, injili ilikusudiwa kwa watu
to raise up a country.
ili kunyanyua mataifa.
Join us.
Hebu ungana nasi, fanya kazi pamoja nasi.
Work with us. You are not just here to do a news cover.
Hauko tu hapa kuchukua taarifa.
Let's give the real gospel to Tanzania.
Hebu tusaidiane kuipeleka injili halisi kwa Watanzania.
I feel this is different
Na ninaona kama hii ni tofauti.
because I believe we are going to write history in this crowd.
Ninaamini tunakwenda kuandika historia katika uwanja huu.
It's going to be packed all the way to the walls and to the trees.
Nataka niwahakikishie watu watajaa kila eneo mpaka kwenye kuta kule.
And Jesus will be here.
Na Yesu atakuwepo hapa.
No religion, just a free gospel.
Hakuna dini. Ni injili ya bure kabisa.
A joy like you have never experienced.
Kutakuwa na furaha ambayo hujawahi kuona.
That's why it's different.
Hiyo ndio tofauti yetu.
We are coming home.
Tumekuja nyumbani,
We are coming to cooperate with you.
lakini tumekuja kushirikiana nanyi.
I want to say to my Muslim friends,
Labda niongee na Waislamu marafiki zangu.
you are my honor guests.
Ninyi ndio wageni wangu wa heshima.
I want to say to every atheist and humanist,
Niongee na wale ambao wanasema hakuna Mungu.
come and challenge Jesus.
Hem, njoo mjaribu Yesu kidogo.
We are not afraid of that.
Hatuogopi.
We were totally unbelievers.
Sisi tulikuwa wapagani wa kutosha,
And we were convinced,
na baadaye tukashawishiwa na Injili, tukabadilishwa.
transformed. So I especially want to say to you that think you are too intellectual for the gospel,
Niongee na wewe ambaye unadhani una elimu na una akili kubwa kuliko Injili.
too smart for the gospel,
Yaani wewe ni mkali sana kuliko Injili, eti haikuwezi.
come and try the real deal.
Hebu njoo ujaribu hiki ninachoongea.
I challenge you.
Ninakutia moyo na kupa changamoto.
Thank you.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.